Kiapo ni kifungo. Hakuna kiapo cha kawaida. Kila kiapo ni kiapo katika ulimwengu wa roho na mwili. Kiapo ni kiapo. Kiapo ni kifungo. So ukijiapiza umejifungiza. Can I tell you something? Watu wengi wanateseka na viapo walivyojiapiza wao wenyewe. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 2. Let me show you something more. Mithali sura ya 6. Mithali sura ya 6 mstari wa 2. Nataka uangalie ile andiko na ulishangae. Angalia ile andiko hapa. Ile andiko ni la ajabu. Sio kama mnaliona hapo na kuwekea. Angalia ile andiko. Anasema umetegwa. Angalia. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. So kwa maneno ya kinywa chako umetegwa, na kwa maneno ya kinywa chako umekamatwa. So watu wanakamatwa kwa maneno ya vinywa vyao. Na watu wanakamatwa, wanategwa kwa maneno ya vinywa vyao, na wanakamatwa kwa maneno ya vinywa vyao. Shetani ameweka mtego namna unavyosema. Mimi ndo basi bwana. Shetani anaweka alama. Na ndio maana Biblia inasema kila mmoja atatoa hesabu ya maneno yake. Utatoa hesabu ya maneno yako. Hayo maneno unayoyasema sio tu kwamba utatoa kwa Mungu, lakini pia utatoa hata hapa duniani. Kila neno unalolisema lina gharama zake, na hasa juu ya maisha yako kwanza. Watu wa Mungu wanazungumzia viapo, kujiapiza. Na hapa nazungumza kuapa wewe mwenyewe kwanza. Na mtu anaweza kaapa kwa niaba yako, anaweza kaapa kwa nafasi yako. Angalia Herode anasema mimi anasema nitatoa chochote kilichopo. Kumbuka, na chochote kilichopo ni pamoja na nani? Na Yohana Mbatizaji. Kwa mtu anaweza kaapa ili kukumaliza, anaweza kaapa ili kukuharibu, anaweza kaapa ili kudhuru maisha yako. Na ikawa wako watu ambao walijiapiza kumuua Paulo, wakafunga na kuomba ili wamuue Paulo. So kuna watu ambao wanafunga na kuomba ili ndoa yako iharibike, wanajiapiza kwa miungu yao. Niliwafundisha hapa wakati Goliati anapigana na Daudi, alijiapiza kwa miungu yake, akaapa kwa miungu ya Kifilisti. Akasema, hii leo nitakatwa kichwa chako, alafu hicho kichwa nitalisha. Nitalisha nini? Nitalisha ndege wa angani na wanyama wa mwituni wataila nyama yako, watakula mzoga wako. Unachogundua ni kitu kimoja tu, anaapa. So kuna kuapa, unaapa wewe mwenyewe, alafu kuna ile mtu anaapa kwa niaba yako. Na kabla watu wengi hawajakumaliza au hawajakutenda mabaya, lazima wakuapie kwanza. Utasikia iwe jua iwe mvua, lazima iwe 1 2 3, vile ni viapo. Sasa mimi nakuuliza wewe mwana wa Mungu, unaapa nini? Hii ndio swali lazima nikuulize, unaapa nini? Wewe unaapa nini? Kiapo chako ni nini? Maana umetegwa kwa viapo vyako, umetegwa kwa maneno yako. Watu wa Mungu, yale tuliyojitamkia, oh my God, my God. Kuna mtu mwingine, I remember one day, dada mmoja aliwahi akiwa na mchepuko akasema, alikuwa anatoa testimony mwenyewe, sio mbele za watu, lakini of course ni personal. Akawa anasema yeye alisema ni bora mume wake afe abaki na mchepuko. Na ni kweli mume akafa, mchepuko akamwacha. Alijiapiza. Anapolia nalia nalia nalia, anaomba anaomba anaomba, amenyoka sasa kwa Bwana.
Ndio Mungu anamwambia, tukio, wewe ulifanya hivi, uliapa hivi. Wengine wanazidiwa na raha za nje ya ndoa zao. Wanaanza kuona wake zao sio wahovyo. Hanifai huyu mwanamke, hanifai huyu mwanaume, hanifai huyu mtu, hanifai huyu na huyu, and a lot of stuff. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hafai? Kwa sababu kuna mahali anapofurahia. Baadaye anakuja anagundua alichokuwa anakifurahia sio kitu sahihi, na ameshajiapiza. Listen to me. Watu wengi wameharibu maisha yao kwa kujiapiza. Waliapa vibaya, waliapa kwenye vitu wasivyovijua. Biblia iko very sensitive na eneo la kuapa. Ndio maana Biblia ikakataza usiape kwa miungu, usiape kwa mashetani. Ukienda kwa mganga, watu wa Mungu lazima uape. Hakuna nenda kwa mganga bila kuapa. Watu tatizo wanaenda kwa matapeli tu na wanafikiri wameenda kwa waganga. Hauwezi kwenda kwa mganga na usiape. Ukienda kwa mganga lazima uape, utaapa. Utaapa.